Embark on an indefinite holiday due to the vagaries of COVID-19 pandemic, one clinical medicine student, Eric Chippa, decided to make good use of his creativity during this period. Chippa has set up a music studio to keep himself busy and also record young boys who aspire to become musicians. Lofty Matambo caught up with them in Chonyi, Kilifi County, and now reports.
Stephen Shebe, better known as Kipamoja, his counterpart Heri Kiti, also known as Handyboy, are from school. When we first met them, they had just resumed classes after the first 9 months long break due to coronavirus. They are in grade 5 and 6 respectively at Kidutani Primary School, Chonyi, in Kilifi County. This is Kipamoja's home. His famous name means little or maybe nothing to her mother, given the levels of poverty here.
Alafu ndo baadaye nikaona eti wanaimba, mimi hata ilikuwa si lengo langu. Ndo nikawasikia tu eti wanaimba sijui dogo la jani sijui nini, lakini mimi hata ilikuwa sina habari yote.
Zame is referring to the abrupt trending of Yami Gang Group across the coast region with their famous song Majani. I made a visit at their studio in order to see the origin of the buzz and fame around the Yami Gang Group. Things are not as good as many would have thought, from the old computer to the outdated mixer, mud walls, dust floor, to the laughing Makuti roof.
Jina la sanaa wananiita Producer Narex, na hapa ndo ya Home Records. 2018 hapo ndo nilimpata yule wa kwanza Handboy, mwenye mimi nilikuwa nakuja Disemba hadi Disemba huku Chonyi, na kila nikija Disemba huku kusherehekea Christmas na New Year nilikuwa nikibeba mashine zangu za studio.
1 year later, Kenya recorded its first coronavirus case that led to the total lockdown and closure of schools and colleges. Producer Narex, who is a third-year clinical medicine student at Msambweni KMTC, decided to utilize the opportunity to nurture young talents as well as keep himself busy. Yami Gang Group was born under this Makuti roof.
Huyo wa 3 years ako KG1, then kuna Handboy ambaye ako 9 years ako class 3, then kuna Jibaba mwenye ako 10 years class 4.
The five boys aged between 2 and 12 have attracted people of different calibers. Many come here, marvel at their talents and leave. Narex said the challenges they face in the process of producing music need no explanation.
Hizi machine huwa zinaleta shida sana. Sometimes kama hii amp hii ni venye tu leo imebehave, sababu kuna wageni umekuja imebehave, lakini wewe mpaka igongwe hii ndio.
Ya hapo ni kwamba nitawashika mkono. Kuna ma event mingi sana za miziki, talent, nini ambao huwa zinafanyika sana, huwa hazifanyiki huku mashambani. Huwa zinafanyika Kilifi Town, Mombasa, Mtwapa, hata Nairobi. Na kama mshikadau ni kwamba nitashikana nao bega kwa bega.
Their parents are hopefully of a better tomorrow, courtesy of their green talent.
Awe anaendelea vizuri, awe hata sisi pia aje atugeuze hapa nyumbani. Manake nyumba yangu ndio hii.
Ikisemekana eneo la Chonyi pia wataje wasanii ambao ni wakutajika, wasanii wenye vipawa, wenye taaluma ambao yani ni wa ukweli na hawawezi kufikia malengo kama sisi, kama watu ambao ni wasomi wa huku, kama watawashika mkono.
The electricity used here is borrowed and tapped from a neighbor. That notwithstanding, Narex is determined to continue keeping the young lads busy with music production, especially now that President Uhuru Kenyatta announced closure of face-to-face learning for all universities, colleges and schools. Lofty Matambo, KTN News in Kilifi County.
All right, how beautiful is that?